Mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba waziri wa kawi Davis Chirchir leo amefichua sababu ya kuzimwa kwa umeme nchini Jumapili jioni. Chirchir amesema kuwa hilo lilisababishwa na mzigo mkubwa wa umeme kwenye mstari wa usafirishaji wa umeme wa Kisumu-Muhoroni. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Waziri Chirchir alisema kuwa ongezeko la ghafla la mtiririko wa umeme katika laini ya Juja-Lessos-Muhoroni lilisababisha uzito kwenye transfoma zao za Olkaria na kiungo cha usafirishaji cha Dandora-Juja ambacho kilisababisha nyaya za umeme kudondoka na kusababisha kuzimwa kwa umeme.
Baada ya Wakenya kutoka sehemu mbalimbali nchini kuonyesha kughadhabika kwao kutokana na kupotea kwa umeme nchini, serikali ilipeana sababu za hilo kufanyika.
We had similar breakdowns, though the one of November was not as major when we had a breakdown of some conductor at Olkaria 2, compared to the one of August when we lost the whole country. So we have been meeting yesterday. When it happened, I was flying in from Dubai, and I experienced firsthand the anger because I was at the airport when the belt stopped, and therefore we could not get our luggages. The generator did not take off immediately, and it's a challenge that as a country we are really ashamed.
Waziri wa Kawi Davis Chirchir akifichua kuwa kulikuwa na hitilafu za kimitambo kwenye mstari wa usafirishaji wa umeme wa Kisumu-Muhoroni. Chirchir sasa akiwahakikishia Wakenya kuwa wizara yake ilikuwa ikifanya kazi kurekebisha matukio ya mara kwa mara, jambo ambalo amesema kuwa ni la aibu.
Lack of investment in the network for a long time. And when I go through my statement, you'll appreciate that the fact that we've continued to connect customers on the last mile, we've continued to build industry, and we've not built a network in the last 5, 6, 7 years. And there is so much constraint in the transmission of electrons from wherever they are generated. And sometimes the network drifts when it is overloaded. Yesterday was caused by an overload.
Nchi imekumbana na kuzimwa kwa umeme kwa kiwango cha kitaifa mara tatu katika miezi 3 iliyopita, huku kampuni ya Kenya Power ikisisitiza kuwa ni msukosuko wa mfumo. Waziri Chirchir amesema kuwa Kenya imechukua mkopo kutoka nchi ya Korea Kusini na kutangaza zabuni kwa ujenzi wa mstari mpya wa umeme magharibi mwa Kenya.
We are also constructing a new 132 to 33 kV Sondu station or line and substation to further improve the supply to South Nyanza. If we were to have enough time to talk about how we service South Nyanza from Muhoroni to Chemosit, Chemosit Sotik to Kigathi, Ndhiwa, and then Awendo, we could actually service by building a direct link from Sondu.
Hata hivyo, chama cha wanunuzi umeme cha Kenya kimekataa maelezo ya Waziri Chirchir kuhusu kuzimwa kwa umeme jana, ambapo Wakenya walipata hasara kubwa kutokana na kuzimwa kwa umeme. Hibak Said, TV47.